Tunakushukuru, tunakutukuza, tunakuabudu, tunakuinua, tunakuadhimisha. Tunaliinua na kuliadhimisha jina lako katika jina la Yesu Kristo. Roho Bwana, karibu, karibu kati yetu sasa, ukapate kunena nasi kwa lugha ile ambayo kila mmoja atakuelewa katika siku ya leo tena. Nipe kunena katika hekima yote Bwana, yale yapasayo siku ya leo kuyanena. Na ninaomba fahamu za watu wako zikatiwe nuru. Ninaamuru malango ya kuzimu ya ushindani hayatashindana na fahamu zetu, hayatashindana na mimi wakati wa kunena katika jina la Yesu. Ninafunga malango ya giza, ninaharibu kazi za kuzimu kwenye ulimwengu wa roho kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Mahali hapa ninaenda kumtupa shetani mbali na mazingira haya. Ninafunga kazi zake katika anga, katika ardhi, katika bahari, katika mito, kila mahali kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu Kristo. Hakuna zuio lolote la kipepo. Nimeondoa zuio kwenye kunena, nimeondoa zuio kwenye kupokea kwa watu. Toka kwa jina la Yesu. Toka malango ya kuzimu katika jina la Yesu. Ninafunga kazi zako, ninafunga malango ya giza kwa jina la Yesu Kristo. Tumepewa kushinda na zaidi ya kushinda katika jina la Yesu. Bwana, nena nasi sasa, watoto wako tunakusikia, na wote tuseme amen. Amen. Asante sana. Asante sana. Karibu chukua Biblia yako, daftari lako na kalamu. Tuingie darasani katika somo hili ambalo Mungu ametupa la uhuru wa mtu wa ndani na uongozi wa Roho Mtakatifu. Uhuru wa mtu wa ndani na uongozi wa Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mnanisikia vizuri eh? Okay. Biblia kitabu kile cha Wakorinto wa pili sura ya 3. Wakorinto wa pili sura ya 3 mstari ule wa 17. Uhuru wa mtu wa ndani unavyoachilia maongozi ya Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Tumeumbwa kumtegemea Mungu na tumeumbwa kuongozwa na Mungu. Mwanadamu hakuumbwa ajitegemee. Mwanadamu ameumbwa kwa namna ya kutegemea. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hakuna mwanadamu duniani asiye na ulimwengu wa roho unaompeleka, iwe ni wa nuru au wa giza. Kwa sababu mwanadamu hakuumbwa aishi bila ulimwengu wa roho. Mwanadamu aliumbwa autegemee ulimwengu wa roho kwenye maisha yake. Kwa hiyo hakuna mtu yeyote anayepiga hatua kama ulimwengu wa roho haujahusika kwenye hiyo hatua. Bila kutegemea ni ulimwengu upi wa roho umempeleka. Lakini mwanadamu katika uumbaji wake, Mungu alimtengenezea mazingira ndani yake ya kutegemea ulimwengu wa roho kwa ajili ya maisha yake. Na ndio maana hakuna mtu asiyeabudu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kila mtu ana nguvu fulani inayompeleka mahali anapokwenda. Usipoelewa hili, kuna mahali utakwama lazima. Hukuumbwa ujitegemee, uliumbwa umtegemee Mungu. Na kiwango unamtegemea Mungu ndicho kiwango utafanikiwa. Na uwezo mtegemea Mungu usiyemsikia. Haleluya. Kwa hiyo uongozi wa Mungu ni wa muhimu sana kwetu katika kufanikiwa kwa maeneo yote ya maisha yetu. Usije kwenye semina hii kwa namna ya kawaida. Unajua huwa kuna saa unajua kabisa hapa hichi kitu Mungu amekituma kwa sababu maalum. Semina hii Mungu ameituma kwa sababu maalum kabisa. Kwa hiyo ninaomba sana Mungu akupe neema ya kuelewa saa Mungu anakujilia kwa jambo fulani. Sio kila saa Mungu anaachilia kitu fulani. Anaachilia kila kitu kwa nyakati na majira. Bwana asifiwe. Wakorinto, waraka wa pili wa Wakorinto sura ya 3 mstari wa 17. Basi Bwana ndiye Roho, walakini alipo Roho wa Bwana, hapo ndipo penye uhuru. Niko kwenye hilo neno alipo Roho wa Bwana, hapo ndipo penye nini? Penye uhuru. Kwa hiyo penye Roho wa Bwana panahitaji nini? Uhuru. Ikimaanisha kwamba kama hakuna uhuru, anaweza asiwepo, au akiwepo ananyamaza. Watu wengi sana Roho Mtakatifu ndani yao amenyamaza waliookoka, kwa sababu kuna uhuru fulani anakosa ndani yao. Na kwa kweli Roho wa Mungu hawezi kukuongoza zaidi ya kiwango unajiachia kwake. Roho wa Mungu hakulazimishi chochote. Hivyo anahitaji mazingira huru ili aweze kufanya na kukuongoza. Bwana asifiwe sana. Sasa tumepiga hatua kidogo sana kwenye kuangalia hatua za kufikia ukamilifu wa kuwa huru. Hatua ya kwanza tumeona ni kuzaliwa mara ya pili na kuingia kwenye ushirika, ambayo ni hatua ya muhimu sana. Bwana asifiwe. Ushirika ndiko mahali pa kwanza pa kumruhusu Roho wa Mungu kuanza kumuvu na wewe kukupeleka anakotaka kukupeleka. Huwezi ongozwa na Roho Mtakatifu kwanza mpaka uwe na ushirika naye kwanza. Kiwango ambacho una ushirika naye ndicho kiwango pia atakuongoza. Na nikakwambia ushirika mahali pa kwanza kabisa ni mazungumzo ambayo kibiblia yanaitwa maombi. Na nikakwambia maombi ndilo chimbuko la maongozi ya kimungu. Biblia inasema watakuja kwa kulia na kwa maombi nitafanya nini? Nitawaongoza. Kwa hiyo kama uombi kwa viwango, Mungu anakosa namna ya kukuongoza kwa viwango pia. Usitegemee viwango vikubwa vya kuongozwa na Mungu wakati unaomba maombi ya kijiko. Kuna watu wanataka sana wamsikie Mungu, lakini hawataki kulipa gharama ya kukaa naye. Kiwango unakaa na Mungu ndicho kiwango utamsikia Mungu. Usipokaa na Mungu vizuri, signal za kiroho zinakuwa weak. Hivyo kumsikia Mungu kunakuwa shida. Unasikia kwa kubahatisha, hausikii kwa uhakika. Bwana asifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ushirika ndio unaotupa upeo mpana wa kumsikia Mungu. Ngoja nikwambie, mtu ambaye hujazoea kukaa naye ni ngumu sana kupambanua sauti yake. Kuna mtu naongea naye, unaweza ukapambanua sauti ya mgeni, lakini mtu ambaye umeshakaa naye kwa muda fulani akiongea unaitofautisha sauti yake kabisa. Yaani saa hii hata kama unapita kule barabarani, nikihubiri hapa na mtu mwingine akahubiri, utaelewa kabisa kwamba anayehubiri saa hii ni nani. Akisimama hapa mimi nikahubiri, akasimama Chale au akasimama Sumari akahubiri, ukiwa nje utajua anayeongea saa hii ni Sumari, anayeongea saa hii ni mtumishi Mathayo. Unajua kwa nini? Umeshakaa nao. Kwa hiyo uwezo wa kupambanua sauti zao unao. Huwezi pambanua sauti ya Mungu zaidi ya kiwango unakaa na Mungu. Ndio maana watu wengi sana sauti ya Mungu inawapiga chenga. Biblia inasema kondoo waijua sauti ya nani? Ya mchungaji. Ni mbaya sana ukiwa kondoo usiyejua sauti ya mchungaji. Kwa sababu mchungaji anashindwa kukuongoza. Anashindwa kukupeleka kwenye majani. Anashindwa kukupeleka kwenye maji ya utulivu.
Kwa sababu ili kondoo aishi anahitaji kula majani na anahitaji kunywa maji. Na kunywa maji tunahitaji uongozi wake, na kula majani mazuri tunahitaji uongozi wake. Ndio maana Zaburi inasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sintapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hufanya nini? Hunilaza. Kando ya maji ya utulivu hufanya nini? Huniongoza. Kwa hiyo hata kwenda kwenye maji tunahitaji uongozi wake. Mstari unaofuata anasema, huiuisha nafsi yangu na kuniongoza. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo eneo la kwanza ni la ushirika. Eneo la pili ambalo tuliliangalia jana ni lipi? Kuponya majeraha ya ndani. Na la tatu kutakaswa. Bwana asifiwe. Haya ni maeneo ya muhimu sana. Mahali penye majeraha na mahali penye uovu huwa hamna sauti ya Mungu. Moja ya kitu ambacho kinaweza kikadidimiza sauti ya Mungu ndani ya mtu ni viwango vya majeraha vilivyoko ndani yake. Na kitu cha pili ni kuruhusu uovu utawale maisha yako. Sauti ya Mungu inanyamaza. Bwana asifiwe. Ili tuweze kuisikia sauti ya Mungu kwa viwango, lazima tuwe na moyo ulioponywa na moyo uliotakaswa. Kipengele cha leo tutazungumza juu ya moyo uliofunguliwa au kukombolewa. Moyo uliofunguliwa au kukombolewa, na maeneo ya msingi ya kukombolewa ili uweze kuisikia sauti ya Mungu. Moyo uliofunguliwa na kukombolewa, na maeneo muhimu yanayohitaji kuguswa na ukombozi ili uweze kuwa huru kumsikia Mungu. Kuna maeneo ambayo yanahitaji kukombolewa ili uweze kumsikia Mungu. Maana yake hayo maeneo yakishikiliwa, viwango vya kusikia rohoni vinakuwa havipo tena. Kwa hiyo adui akitaka kukutenga na Mungu anaelewa ni mahali gani anaenda kugusa. Na ili Mungu aweze kurudisha sauti yake, lazima hilo eneo lililoguswa na adui na aliguse kwa ukombozi wake. Bwana asifiwe. Haleluya. Naomba tusome kitabu cha Isaya. Isaya 6:9 na 10 na Mithali Isaya 9. Bwana asifiwe. Mungu akupe neema ya kuelewa. Amen. Maana kile unachokielewa ndicho unachokiishi. Usipoelewa huwezi ishi hicho kitu. Biblia inasema kwenye hicho kitabu cha Isaya sura ya 6 mstari wa 9 na wa 10. Naye akaniambia, enenda ukawaambia watu hawa, fulizeni kusikia lakini msifahamu. Fulizeni kusikia lakini msifahamu. Fulizeni kutazama lakini msione. Mstari wa 10, unaoneshe moyo wa watu hawa, ukayatie uzito masikio yao. Ukayatie nini? Uzito masikio yao. Ukayafumbe macho yao, wasije wakaona kwa macho yao, na kusikia kwa masikio yao, na kufahamu kwa mioyo yao, na kurejea na kuponywa. Bwana asifiwe sana. Huu ni ulimwengu wa roho unajifunua kwa watu. Angalia mahali unaenda, ili hawa watu wasije wakapiga hatua fulani, Mungu akawaponya kuwatoa mahali walipo. Ulimwengu wa roho ulishughulika na maeneo matatu. Ulishughulika na kusikia kwao na kuona kwao na kufahamu kwao. Lengo wabaki kwenye maisha yale yale, wasije wakaponywa kwenye yale maisha walionayo.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ikimaanisha kwamba Mungu anapotaka kumponya mtu, hamponyi kwanza, anamsemesha kwanza. Sijui kama umesikia kitu nimesema. Mungu anapofika mahali pa kukuponya, kutoka mahali popote anapotaka kukuponya, haleti uponyaji kwanza, analeta neno la uponyaji kwanza. Fungua kitabu cha Zaburi ya 107 mstari ule wa 19 na 20. Kuna mtu naongea naye. Na ndio maana ukiwa kwenye neno la Mungu, be careful. Kwa sababu kile unachosikia ndani yake kimebeba uponyaji wa kukutoa pale ulipo sasa. Kuna watu wengi sana wakiwa kwenye neno wanakaa kawaida, wanasubiri kipindi cha maombi. Huwezi puuza neno alafu ukathamini maombi ukamuona Mungu. Kwa sababu neno ndilo linalokuja, alafu maombi ni kama yanamalizia. Na kila kimoja kina nafasi yake. Mahala ambapo Mungu alitaka akutoe kwa neno na hukupata neema ya kulisikia hilo neno, hata kama uombewe namna gani, huwezi toka hapo. Sio kila mahali Mungu atakutoa kwa maombi. Ndio maana anasema mtaifahamu kweli na kweli itawafanya nini? Itawaweka huru. Kwa hiyo kuna uhuru mwingine Mungu anakuweka tu kwa njia ya kuituma kweli yake. Na ndio maana napata shida sana na Wakristo ambao hawapendi mafundisho. Ningetamani niwafungie nje siku za Jumapili. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Okay. Zaburi ya 107 mstari wa 19 na wa 20. Hao watu wako kwenye maombi. Kuna mahali wamebanwa, wanaomba kweli. Angalia kitu Mungu anafanya. Wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao. Angalia alipotaka kuwaponya alifanya nini? Hulituma neno lake, huwaponya, huwatoa katika maangamizi yao. Hebu tusome mstari wa 19 na wa 20. Bwana asifiwe. Hawa watu walikuwa kwenye kipindi cha nini? Cha dhiki. Dhiki kawapeleka wapi? Kwenye maombi. Wako kwenye maombi wanalia, Mungu kutana na dhiki zetu. Biblia inasema Mungu akawaponya na dhiki zao, kawaponya na ule msiba. Angalia ili awaponye nini alifanya? Mstari wa 20. Hulituma neno lake, huwaponya, huwatoa katika maangamizi yao. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kama Mungu ana mpango wa kukuponya na jambo lolote lile, kwenye eneo lolote lile, huwa hakuponyi kwanza mpaka amesema kwanza. Mungu hajawahi fanya jambo bila kuongea. Na ndio maana kama uisikii sauti ya Mungu, huwezi toka mahali ulipo. Haijalishi umeomba kiasi gani, lazima Mungu kwanza akusemeshe. Asipokusemesha wewe, atasemesha mtu mwingine kwa ajili yako. Lakini lazima Mungu aongee kwanza. Ndani ya kila anachoongea ndicho kimebeba uponyaji wako. Hivi kuna mtu ninaongea naye? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Hivi unafikiri kile kipindi watu walikuwa na njaa mpaka punda akawa analiwa nyama na mavi ya njiwa yakageuzwa kuwa chakula, unafikiri wale watu walikuwa wamlilii Mungu? Hivi nchi inaweza ikaingia pagumu namna hiyo watu wasiombe? Nakwambia wataomba hata kama wamjui huyo Mungu wataomba. Si unajua namna ambavyo wanadamu wanamtafuta Mungu wakiwa wamebanwa. Bwana asifiwe. Hata wakati wa merikebu ilipokuwa ikiyumba, wale watu waliomba kila mtu kwa Mungu wake. Saa ya hatari kila mtu anaomba. Inawezekana kabisa wale watu waliingia kwenye maombi, lakini maombi hayaleti majibu kama hakuna neno ambalo Mungu ameshalipitisha.
Mfalme akajua kabisa kwamba kinachohitajika hapa sio maombi, kinachohitajika hapa ni neno, na mwenye neno amenyamaza. Akamtafuta Elisha. Unajua neno liliposhuka tu la kinabii, ukurasa mpya ukafunguka wa maisha kubadilika. Ulituma neno lake. Hivi kuna mtu naongea naye? Kweli nikwambie, Elisha hakuna mahali aliomba. Elisha aliongea kile kilichoko kwenye moyo wa Mungu. Kile kilichoko kwenye moyo wa Mungu kafungua ukurasa wa maisha yao. Kama huna neno la wakati, ukurasa wako bado umefungwa. Ukurasa hufunguka wakati Mungu akiongea. Kuna mtu naongea naye? Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kwa kadri unavyomsikia Mungu, ndivyo Mungu anavyokutoa mahali ulipo kwenda mahali pengine. Jamani, kuna mtu naongea naye? Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Sasa ngoja nikwambie, ulimwengu wa roho unapotaka kukukwamisha, wanashughulikia vile vyanzo vya wewe kusikia. Na ili mwanadamu aweze kuwa vile ambavyo anatakiwa awe, lazima asikie. Na nilishawahi kukuambia kwamba Mungu anapoongea, Mungu huwa haleti neno, Mungu analeta maisha yaliyobebwa na neno. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Biblia inasema mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo kwenye kinywa cha nani? Cha Mungu. Kwa hiyo neno likitoka kwenye kinywa cha Mungu ni kama limebeba maisha fulani. Na lile neno linaanza kutengeneza yale maisha ukianza kuliamini. Mwenye haki wa Mungu anaishi kwa nini? Kwa imani. Imani chanzo chake ni kufanya nini? Ni kusikia. Kwa hiyo hujasikia una maisha. Ndio maana hawa watu walipolia, Mungu alituma neno ili libadilishe yale maisha waliokuwa nayo ya dhiki, waende kwenye maisha mengine. Ukiona una zuio la kusikia, una zuio kubwa sana la kiroho. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sasa angalia, Biblia inasema ili hawa watu wasisikie, Biblia inasema nonesha mioyo yao. Kwa hiyo ni kama anasema shughulikia mioyo yao, halafu tia uzito masikio, halafu fumba macho. Lakini ili macho yafumbe, hawaendi kwenye macho, wanaenda kwenye nini? Kwenye moyo. Ili masikio yatiwe uzito, hawaendi kwenye masikio, wanaenda kwenye nini? Kwenye moyo. Kwa hiyo moyo ukipata shida, masikio yanapata shida na macho yanapata shida. Ukitaka masikio yarejee na macho yarejee, lazima uende kwenye moyo kwanza. Ukifungua kwenye moyo, kwenye masikio panafunguka na kwenye macho panafunguka. Kuna mtu ninaongea naye? Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Sasa amezungumza mambo mawili hapo, wasije wakafahamu kwa mioyo yao. Na leo nitazungumza juu ya ukombozi kwenye eneo la ufahamu kama chemichemi. Haleluya. Tuko kwenye kipengele cha 4. Ili mtu awe huru, lazima azaliwe mara ya pili na aingie kwenye ushirika. Lazima atakaswe, lazima aponywe majeraha. Cha 4, lazima afunguliwe au akombolewe. Haya mambo manne yanafanya moyo wa mtu kuwa huru na Mungu kufanya naye kazi vile anavyotaka kufanya naye kazi. Amen. Haleluya. Karibu kwenye kitabu cha Methali. Methali sura ya 4 mstari wa 23 na sura ya 16 mstari wa 22. Bwana asifiwe. Methali sura ya 4 mstari wa 23 na sura ya 16 mstari wa 22.
Ufahamu wako unaposhikiliwa, ulimwengu wako wa roho tayari una zuio kubwa sana. Ulimwengu wako wa roho tayari una zuio kubwa sana. Zuio likikaa kwenye ufahamu limezuia mahali pakubwa sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Biblia inasema linda moyo wako kuliko yote yalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Ndiko zitokako nini? Chemichemi za uzima. Sura ya 16. Sura ya 16 mstari ule wa 22. Ufahamu ni chemichemi ya uzima kwake yeye aliye nao. Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, ndiko zitokako nini? Chemichemi za uzima. Na Biblia inasema ufahamu ni chemichemi za nini? Za uzima, kwa yule aliye nao. Sio kwa kila mtu, kwa yule aliye nao. Ikimaanisha kwamba sio kila mtu ana huo ufahamu. Ngoja tusome tena huo mstari. Bwana asifiwe. Kwa wale walionao. Unajua huwezi kusema kwa wale walionao kama kila mtu anao. Media tuweke 16:22. Tusome. Ufahamu ni chemichemi ya uzima kwake yeye aliye nao. Kwake yeye, kama ana sio chemichemi. Kwa hiyo sio kila mtu ana ufahamu huo tunaoongelea. Bwana asifiwe. Ni kwa yule tu mwenye nao. Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo. Zinatoka nini? Chemichemi za uzima. Na Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Timotheo, Timotheo wa kwanza. Roho Mtakatifu tusaidie kuelewa. Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari ule wa 8. Kwa maana kujizoeza kupata nguvu za mwili kwafaa kidogo, lakini utauwa ufaa kwa mambo yote. Yaani unayo ahadi ya uzima wa sasa na ule utakao kuwapo baadaye. Linda moyo wako kuliko yote ulindayo. Ndani zinatoka chemchemi za uzima. Uzima wa sasa na uzima wa baadaye. Wa sasa ni upi na wa baadaye ni upi? Ndipo utakapoelewa thamani ya ufahamu kama chemchemi. Bwana asifiwe. Anasema tunao uzima wa sasa na tuna uzima wa baadaye. Kwa hiyo ukikosa ufahamu unakosa uzima wa sasa, na inawezekana kabisa ukakosa na wa baadaye. Kinachokupa uzima wa sasa, kinachokupa uzima wa baadaye ni aina ya ufahamu ulionao. Kwa hiyo adui akitaka kukunyima uzima wa sasa na akitaka kukunyang'anya uzima wa baadaye, atakuja kwenye ufahamu wako. Kuna mtu naongea naye. Bwana asifiwe. Ili uwe na uzima wa sasa na uwe na uzima wa baadaye, hizo chemichemi zinakaa kwenye nini? Kwenye fahamu. Ufahamu ni chemichemi kwake yeye aliye nao. Ni chemichemi za uzima wa sasa na uzima wa baadaye. Uzima wa sasa ni upi? Yale ambayo Mungu anataka akutendee ukiwa hapa duniani ndio uzima wa sasa. Kuna aina ya maisha ambayo unatakiwa kuwa nayo sasa. Kuna aina ya maisha ambayo tunatarajia baadaye tukifa. Yale ya sasa yanahitaji chemichemi, Na yale ya baadaye yanahitaji chemichemi. Na moja ya mahala ambapo Mungu ameweka hizo chemichemi ili zikusaidie ni kwenye ufahamu wako. Kwa hiyo kukosa ufahamu ni kukosa kitu kikubwa sana cha kimaisha. Kuna mtu nimeongea naye. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Sasa ulimwengu wa roho unapotaka mtu akwame, wanaenda kwenye vile vitu vya msingi vinavyompeleka, ambavyo ni kuona, ni kusikia na kufahamu. Ukishatekwa haya maeneo matatu, umestaki na uwezi kwenda. Bwana asifiwe. Hebu muulize jirani yako, mwambie mbona umekwama wakati vitu vyote viko hapa duniani? Mwambie kilichokukwamisha ni nini? Hakuna kitu tunatafuta kiko kule mbinguni. Kila kitu tunachokihitaji kwa hapa kiko hapa duniani. Why? Kwa nini hatukifikii? Okay. Fungua kitabu cha Timotheo. Timotheo. Fungua kitabu cha Timotheo wa pili, sura ya pili, mstari wa 25 na 26. Sema ufahamu ni chemichemi za uzima kwa yule mwenye nao. Haleluya. Kwa hiyo ukitaka kuhamisha chemichemi, unahamisha nini? Ufahamu. Ukitaka kuteka chemichemi za mtu, unateka nini? Ufahamu. Kwa hiyo kuteka chemichemi ni kuteka ufahamu. Ufahamu ukitekwa, chemichemi zimekwama. Haleluya. Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 25 na wa 26. Akiwaonya kwa upole wao washindanao naye, ili kama ikiwezekana Mungu awape kutubu na kuijua kweli. Ile mstari wa 26. Wapate tena fahamu zao. Sema wapate tena. Sema wapate tena. Hiyo sentence unapata picha gani? Hii sio ibada, hii ni semina. Unaruhusiwa kuongea. Hiyo tu neno wapate tena fahamu zao, unapata picha gani? Maana yake ulikuwepo alafu ukaondolewa na unatakiwa kurejea. Bwana asifiwe. Wapate tena fahamu zao. Maana yake fahamu zao hazipo. Kwa hiyo ufahamu ni kitu chenye uwezo wa kuhamishwa na kinaweza kikarejeshwa. Kuna mtu naongea naye. Ufahamu ni kitu chenye uwezo wa kuhama, kikahamia mahali pengine na kinaweza kikarejeshwa kikarudi mahali kilipokuwa. Kuna watu wamezaliwa na akili zao, lakini saa hii sio zile fahamu walizozaliwa nazo ndizo wanazo. Kuna watu wamecheza na zile fahamu wakazihamisha, saa hii zinafanya kazi mahali pengine, na kule zinakofanyia kazi ndiko chemichemi zinastawisha. Hapo palipokuwa pamesha kauka, maana hakuna mtu anayeweza akastawi bila chemichemi. Hivi kuna mtu naongea naye? Bwana asifiwe. Ngoja nikwambie, kama mpira ulikuwa unamwagilia hapa, halafu huo mpira wa maji nikauhamisha nikaenda kuupeleka mahali pengine, elewa pale ambapo nimeupeleka ndipo mahala ambapo patastawi. Pale ulipokuwa mwanzoni patakauka. Kama ufahamu ni chemichemi, elewa ukihama ukihamia mahali, Kule ulikohamia ndiko utakapoona kila kitu na chenyewe kinaenda. Pale palipokuwa mwanzoni utaona kila kitu kimekwama. Ukiona umekwama, inawezekana ufahamu umeondoka. Hivi kuna mtu naongea naye? Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Na Biblia inasema wapate tena fahamu zao. Atukuzwe Mungu kwamba hata wakichukua kuna namna ya kurudisha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ufahamu kama chemichemi, unaweza ukahama ukaenda kwa mtu ukaenda kumwagilia kwake, ukaona mtu anaenda, kumbe anatumia ufahamu wa mwingine. Ufahamu ni kama nyota au ni nyota, ni kitu chenye uwezo wa kuhama, ni kitu chenye uwezo wa kurudi. Kwa hiyo tumalizie huo mstari nikuonyeshe kwa nini shetani anapambana na ufahamu. Haleluya. Salimia jirani yako, mwambie ufahamu wako ni wa muhimu sana. Lakini muulize, mwambie bado upo? Upo au walishauhamisha? Wajanja walishauchukua? Sema wapate tena fahamu zao. Sema tena kwa sauti, wapate tena fahamu zao. Haleluya. Wapate tena fahamu zao na kutoka katika mtego wa Ibilisi ambao wametegwa naye hata kuyafanya mapenzi yake. Kwa hiyo Ibilisi alipoweka mtego, mtego ulikuwa unalenga nini? Fahamu. Aliweka mtego, na ule mtego kitu alichokuwa anatafuta kwa huyo mtu aliyemtega ni ufahamu wake, ili aweze kuyafanya mapenzi yake. Kwa lugha nyingine, aliyeshikilia ufahamu wako ndio utakayetenda mapenzi yake. Huwezi tena mapenzi ya Mungu mpaka uwe na ufahamu wa kimungu. Sijui kama kuna mtu anaongea naye. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kuzimu ikitaka kukukwamisha kwenye mapenzi ya Mungu itacheza na ufahamu. Okay. Warumi 12. Warumi 12 mstari wa 2. Sema ufahamu ni mahali pa muhimu sana. Na kuzimu inajua nini ufahamu umebeba. Vita kubwa sana ya watu rohoni ni fahamu zao, ili kudhibiti wasiweze kuishi kwenye mapenzi ya Mungu walioandaliwa hapa duniani. Waishi maisha ya kubahatisha, washindwe kuishi maisha makamilifu. Maisha makamilifu yamewekwa kwenye aina ya ufahamu wa Mungu aliokupa. Huo ufahamu ukihama, maisha yamehama. Jamani, kuna mtu naongea naye? Haleluya. Msalimie jirani yako, mwambie yaelewe haya. Mwambie yatakusaidia kwenda kule unakotakiwa kwenda. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kitabu kile cha Warumi sura ya 12. Warumi 12 mstari wa 2. Hapo kwenye Warumi 12 ufahamu umetajwa kama nia. Biblia inasema wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
Ili tuweze kujua mapenzi ya Mungu kwenye maisha yetu yaliyo mema ya kumpendeza na kuishi katika ukamilifu wa mapenzi yake, ufahamu ni muhimu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na Biblia inaonyesha kabisa kwamba kuna ufahamu wa kizamani na kuna ufahamu mpya. Ufahamu wa kizamani unakupa kwenda kizamani. Na ndio maana huwezi mbadilisha mtu kiroho, huwezi mbadilisha mtu kimaisha mpaka umebadilisha ufahamu wake. Ndio maana unaweza kumwambia mtu kitu fulani, baada ya muda amerudi pale pale. Unajua kwa nini? Ana ufahamu ule ule. Lakini ambaye ufahamu umeshabadilisha, wala hutamsemesha mara mbili, atabadilika saa hiyo hiyo na ataendelea. Hivi naongea na mtu mmoja aliyoko mahali hapa. Msalimie jirani yako, mwambie kama ufahamu wako haujabadilika, mwambie wewe kwenda mbinguni ni kwa nadra sana. Unaweza ukaelewa sasa kwa nini shetani anapora ufahamu. Ili tukose uzima wa sasa na uzima wa baadaye. Kwa sababu mtu ambaye ufahamu wake haufanyi vile Mungu anavyotaka, hawezi kwenda vile Mungu anataka. Kanisa likikosa ufahamu wa rohoni linakuwa la kidunia. Okay. Msalimie jirani yako, mwambie usipokuwa na ule ufahamu unaohitajika kuwa nao, mwambie utakuwa mwokovu lakini wa kidunia. Na ndio maana kuna vitu kivigusa kanisani, watu wanajua kabisa kwamba hivi vitu hata Mungu havipati, havihitaji, lakini ukigusa watu waliokoka wataruka kama nini. Unajua kwa nini? Ni wa kidunia. Mtu wa kidunia ukigusa kitu cha kidunia atakuchukia. Nakumbuka tulipoongea habari za watu kutokusukia nywele za bandia kanisani. Kanisa wanawake kadhaa walimeguka wakaenda nje ya kanisa. Nikasema wacha tu aende. Bwana asifiwe. Ngoja nikwambie ukweli. Nakwambia Mungu aishivyo. Ukiwa na nywele za bandia ukaingia mbinguni, Mungu anifukuze mbinguni. Najua kile Mungu amenisemesha kuhusu hicho kitu na kunisemesha leo. Tangu 2010 ndio Mungu alinisemesha. Na nikawa nakifundisha kanisani. Lakini angalia watu wa hili kanisa. Utakuta mtu anaweza akaacha leo, kesho amerudia. Unajua nini? Ana ufahamu ambao haujabadilishwa. Hivyo kumbadilisha kwenye hilo eneo ni kazi sana, kwa sababu ufahamu wake bado umeshikwa hapo. Sasa unaweza ukaelewa kuzimu ikitaka kupeleka kuzimu inacheza na nini? Takamata ufahamu wako. Kikamata ufahamu wako, hicho kitu kukiacha ni kazi sana. Kazi sana. Na ninahisi wanawake mbinguni wanaweza wakawa wachache. Unajua kwa nini? Wana vitu ambavyo mpaka waache ni gharama. Na kwa sababu nimeshajua ni mapenzi ya Mungu, sintaacha kuongea. Niwaambie ukweli, wewe ukiondoka Mungu ataniletea wale wanaomtii. Sina mbingu ya kukupeleka, kwa hiyo siwezi kukupamba. Nitakwambia ule ukweli nawaambiwa na Mungu ili nikusaidie kwenda mbinguni. Lakini kama ufahamu wako hujabadilika, ni vita. Vita. Salimia mwenzako, mwambie ukiona una vita na vitu vya mwilini, mwambie shida sio wewe. Mwambie shida ya kichwa chako ni cha zamani. Mfanye upya nini? Nia zenu. Unajua maana yake ni kama wana nia ya zamani.
Na kwa sababu ya nia ya zamani, wanapenda sana kuishi katika mazingira yale ya kawaida ambao wameyazoea. Huwezi kuhama kwenye mazoea mpaka ufahamu umehama kwanza hapo kwenye mazoea. Muda ufahamu uko kwenye mazoea, mtu huwa anakaa kwenye mazoea. Ufahamu ukihama kwenye mazoea, mtu anahama kwenye mazoea, anaanza kuishi katika hofu ya Mungu. Hebu nipungie mkono kama naongea na mtu mmoja. Kuna mtu naongea naye. Kuna mtu naongea naye. Injili za aina hii saa hii hazipendwi, lakini ndio injili ya kukupeleka mbinguni. Ndio mapenzi ya Mungu yaliyo mema makamilifu, yanayokupa uzima wa sasa na uzima wa baadaye. Ili uwe na Mungu sasa na uwe na Mungu na baadaye. Neno lake ndilo linalokupa Mungu. Biblia inasema asiyekaa katika mafundisho hana baba wala hana mwana, ila yeye akaaye katika hayo mafundisho ana Mungu Baba na mwana pia. Msalimie jirani yako, mwambie unapenda mafundisho? Mwambie penda kweli na kweli itakuweka huru, ili uwe na uzima wa sasa na uzima wa baadaye. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na kazi mojawapo ya neno la Mungu ni kushepu ufahamu kutoka ukale kuingia kwenye mapenzi ya Mungu. Ndio maana Biblia inasema uwatakase kwa ile kweli. Nini kinatakaswa? Ufahamu. Kila neno la Mungu linapopita ufahamu unasafishwa. Na ufahamu ukisafishwa, tabia zinasafishwa. Kwa sababu huwezi mbadilisha mtu kitabia mpaka umembadilisha kimtazamo kwenye hiyo tabia. Na mtazamo wa tabia unakaa kichwani. Ngoja nikwambie, tabia ambayo hujaiwaza huwezi kuifanya. Tabia haianzi na tendo, inaanza na wazo. Kuna mtu naongea naye. Kwa hiyo ukitaka kudhibiti tabia, dhibiti mawazo ya hiyo tabia. Wana wa ufalme, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sema ili tuweze kuyajua mapenzi ya Mungu, tunahitaji ufahamu wa rohoni. Kitabu cha Wakolosai. Ninarudia kwenye lile neno, ufahamu ni chemichemi kwake yeye aliye nao. Lakini kama hauna, sio chemichemi kwako. Sio chemichemi kwako. Na wana wa Mungu wengi wameokoka, lakini wengi hawajapata ufahamu wa rohoni ipasavyo. Hivyo mambo ya rohoni yanawapiga sana chenga. Ukikosa ufahamu wa rohoni, mambo ya kiroho yanakuwa fumbo kwako. Huwezi elewa mapenzi ya Mungu zaidi ya kiwango cha ufahamu wa rohoni unaotenda kazi ndani yako. Jamani, naongea na mtu mmoja. Sema kazi ya ufahamu ni kutupa kuyajua mapenzi ya yule aliyetupa huo ufahamu. Kwa hiyo Mungu akitaka uyajue mapenzi yake, anakuletea ufahamu wake. Kazi ya ufahamu ni kukufundisha vile Mungu anavyotaka ujue. Ndio maana Biblia inasema kwamba wapate kujua mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jamani, kuna mtu naongea naye. Kuna mtu ninaongea naye. Wakolosai. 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 Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 9. Biblia inasema, kwa sababu hiyo sisi nasi tangu siku ile tuliposikia, hatuachi kufanya maombi na dua kwa ajili yenu, ili mjazwe maarifa ya mapenzi yake. Maarifa ya nini? Ya mapenzi yake. Maarifa ya mapenzi yake maana yake ujuzi wa mapenzi yake. Maana yake tupate kujua mapenzi yake kwa wingi.
Kujazwa maarifa maana yake kujua mapenzi ya Mungu kwa viwango tunavyotakiwa kujua. Tuweze mpate kujazwa maarifa ya mapenzi yake katika hekima yote na nini? Na ufahamu wa rohoni. Ufahamu wa rohoni kazi yake ni kukufahamisha vitu vilivyoko rohoni. Ufahamu wa mwilini unakufahamisha vitu vilivyoko mwilini. Kinachokuambia yule pale ni Mathayo ni ufahamu wa mwilini. Hivi kuna mtu naongea naye? Bwana asifiwe. Kinachokuambia hii ni kalamu na hii ni notebook na hii ni Biblia ni ufahamu wa mwilini. Ili uweze kutambua vitu rohoni lazima uwe na ufahamu wa rohoni. Ukikosa ufahamu wa rohoni, vitu vya rohoni vinakuwa fumbo kwako. Hivi niko na mtu mmoja. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kwenye kitabu kile cha Waefeso, Waefeso sura ya kwanza, hilo neno ufahamu limetajwa kwa lugha nzuri sana kwenye kitabu cha Waefeso. Haya yalikuwa ni maombi ya Paulo. Paulo alikuwa na muda wa kuombea wale watu ambao wanaokoka kwenye maeneo tofauti tofauti, na Roho wa Mungu alikuwa anamuongoza kuombea kulingana na hitaji lililopo kwao kwa wakati huo. Kitabu hicho cha Waefeso sura ya kwanza mstari ule wa 17. Mstari wa 17 au nianzie wa 15. Kwa sababu hiyo mimi nami tangu nilipopata habari ya imani yenu katika Bwana Yesu na pendo lenu kwa watakatifu wote, siachi kutoa shukrani kwa ajili yenu, nikiwakumbuka katika sala zangu. Angalia mstari wa 17. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwenye kitabu kile cha Wakolosai anasema mjazwe maarifa ya Mungu katika hekima yote na ufahamu wa rohoni. Hapa ufahamu wa rohoni hajaunena kama ufahamu, amenena kama ufunuo. Wasomaji wa Biblia wanaelewa. Ili Roho Mtakatifu aweze kukamilisha utendaji wake, anafanya kazi chini ya usimamizi wa roho saba. Na katika roho saba iko roho moja tu inayohusika na ufunuo. Fungua kitabu cha Isaya. Isaya 11. Kuna mtu ninaongea naye. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Isaya sura ya 11 mstari ule wa kwanza na ule wa pili. Ili Roho Mungu aweze kutufunulia siri, kuna roho ya ufunuo inaishi ndani yake. Kazi ya ile roho ya ufunuo ni kuleta siri za Mungu na kuziweka bayana kwetu. Biblia inasema basi litatoka chipukizi katika shina la Yese, na tawi litakalotoka katika mizizi yake litazaa matunda, na roho ya Bwana atakaa juu yake, roho ya hekima na ufahamu. Umeona vinaambatana pamoja? Umeona vimeambatana pamoja? Roho ya nini? Ya hekima na nini? Na ufahamu. Wako partner. Hatakiwi mmoja amwache mwenzake. Nitakwambia kwa nini. Wako watu wengi sana wanapata ufunuo, hawana hekima ya kuupeleka. Ufunuo badala ya kujenga unaharibu. Bwana asifiwe. Ufunuo bila hekima huwezi kuupeleka inavyopaswa kuupeleka. Na ndio maana pale kwenye kitabu cha Wakolosai anasema awajaze maarifa ya mapenzi yake katika hekima na ufahamu. Kwenye kitabu cha Waefeso anasema Mungu awajaze roho ya hekima na ufunuo. Kwa hiyo hekima na ufahamu au ufunuo wanaambatana pamoja. Mmoja akiwepo mwingine lazima awepo.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Anasema awajaze roho, kitabu hicho cha Isaya anasema na roho ya Bwana atakaa juu yake, roho ya hekima na ufahamu, roho ya shauri na uweza, roho ya maarifa na kumcha Bwana. Bwana asifiwe. Katika hizo roho saba zilizoandikwa hapo, moja ya roho ya muhimu sana ili uweze kumjua Mungu ni roho ya fahamu, kwa sababu ndani yake ndiko sauti ya Mungu inaishi. Nimesemaje? Kwa nini ufahamu anaitwa roho wa ufunuo? Kwa sababu ndiko sauti ya Mungu inakaa. Na huwezi pata ufunuo Mungu asipoongea. Unajua, natamani hili somo ningefundisha watumishi wa Mungu, kwa sababu naona hiki chakula hapa. Msalimie jirani yako hivi, mwambie hivi, unaelewa vizuri kitu mtumishi anaongea pale? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ukiona umsikii Mungu, ufahamu umeshapata shida, kwa sababu ndiko ufunuo unakaa. Ndio maana imeitwa roho ya ufunuo. Fungua kitabu cha Mithali sura ya 8. Haleluya. Haleluya, wana wa ufalme. Mithali sura ya 8 mstari wa kwanza. Anasema hekima halii, ufahamu hatoi sauti yake. Ufahamu ikimaanisha ufahamu ndo amebeba nini? Sauti. Kwa hiyo huwezi sikia sauti ya Mungu mpaka uwe na ufahamu wa Mungu. Kuna mtu naongea naye. Kazi ya ufahamu wa rohoni ni kutuletea sauti ya kiroho. Ndiko mahali Mungu anaongelea, ndiko mahali sauti ya Mungu imekaa. Kwa hiyo adui akitaka kuivuruga sauti ya Mungu, anavuruga ufahamu wako. Na ndio maana Mungu hawezi kuongea na mtu aliyechanganyikiwa. Sasa unaweza kuelewa kwa nini Mungu anapenda utulivu ili aongee. Kwa sababu anataka ufahamu huo umetulia. Umeshajua kwa nini watu wengi sana Mungu anawafuata kwenye ndoto? Kwa sababu ndio saa umetulia. Mungu alishindwa kuongea na Elia saa amechanganyikiwa, alisubiri akatulie kwenye pango ndio akamsemesha. Mungu hawezi ongea na wewe saa una stress. Sijui kama naongea na mtu mmoja aliyoko mahali hapa. Mwambie jirani yako, mwambie punguza stress ili Mungu aongee. Na ndio maana ukishakutana na kitu kinachokufadhaisha, Biblia inasema mtwike Bwana fadhaa zako, usibebe, peleka kwa Bwana ili uwe huru kumsikia. Kikija kingine mbebeshe, mwambie Bwana na hiki chukua, sitaki nikibebe maana kitakata netiweki zangu. Bebesha kwa Bwana. Kila kikija kitu ambacho unaona kijakaa sawa, mpelekee Bwana. Na Bwana ukishampelekea, acha kubeba na wewe tena. Shida ni kwamba huwa tunamkabidhi Bwana, baadaye tunaondoka na ule mzigo kwa Bwana tena. Bwana asifiwe. Ngoja nikwambie, dalili kwamba mzigo uliokuwa begani kwako umebebwa na mwingine ni kusikia pumziko. Dalili kwamba kitu kilichokuwa kimekusumbua sasa Bwana amekibeba na umemwachia Bwana ni kusikia pumziko kutoka kwako. Lakini bado kama unalemewa, ule mzigo umemnyang'anya Bwana, unatembea nao tena. Msalimie jirani yako, mwambie acha kumnyang'anya Bwana mzigo uliomkabidhi. Mwambie ruhusu ashughulike nao. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sema ufahamu ndiye mtoa sauti. Haleluya.
Haleluya. Haleluya. Okay. Ufahamu ni chemichemi ya uzima kwake aliye nao. Maana yake sio wote walionao. Okay, karibu kwenye kitabu cha Warumi sura ya kwanza mstari wa 28. Warumi sura ya kwanza mstari wa 28. Sio kila mtu, sio kila mtu. Na leo tunaenda kuomba maombi ya neema ya Mungu kwa kweli kuja kwenye ufahamu wako. Aje na ule ufahamu. Na uanze kumsikia Mungu. Na nitaongea na wewe, anapotaka kuongea kwenye ufahamu anatumia nini? Kuna watu nguvu za fahamu zimekauka. Kwa hiyo kichwa hakina chemichemi, ni kikavu. Muulize jirani yako, mwambie hivi kichwa kina chemichemi au kimekauka? Kikikauka Mungu haongei. Kinachompa Mungu kuongea ni chemichemi. Tujifunza. Sauti ya Bwana juu ya nini? Juu ya maji. Kama hakina maji, Mungu haongei tena. Kuna watu adui amekula nguvu za fahamu zao. Kwa hiyo kwa sababu fahamu zimeliwa nguvu, fahamu zipo lakini hawawezi kumsikia Mungu. Kichwa ni kikavu. Haleluya. Msalimie jirani yako, mwambie unamuelewa mtumishi pale. Hebu ninaomba tuweke media Warumi sura ya kwanza mstari wa 28. Okay, karibu usome. Soma tena. Kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao. Ufahamu ni chemichemi kwao walio nao. Nini kinafanya ufahamu uwe na chemichemi? Ni Mungu kuwa katika huo ufahamu. Ufahamu usio na Mungu, huo ufahamu hauna chemichemi. Chemichemi ndani ya ufahamu ni uwepo wa Mungu ndani ya ufahamu. Kuna watu wamekataa kuwa na Mungu katika fahamu zao. Fahamu zipo lakini hazina chemichemi. Ndio maana nimekwambia kuna vichwa vikavu. Naongea na mtu mmoja. Bwana asifiwe. Sema kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao. Mungu anapotaka kukupa maelekezo mapya, atakuletea ufahamu mpya. Okay. Fungua kitabu cha Danieli. Fungua kitabu cha Danieli. Kuna mtu nimeongea naye. Naongea na mtu mmoja nafikiri. Bwana asifiwe kanisa. Unanielewa au nakuchanganya? Hebu wale wanaonielewa wanipungie mkono. Wow. Bwana asifiwe. Kitabu cha Danieli. Mungu anapotaka kuachilia jambo jipya, ataleta ufahamu mpya wa hilo jambo. Na ule ufahamu ukishakuja, utasikia sauti ya Mungu kwenye hilo jambo. Danieli, si unajua Danieli alikuwa nabii? Wangapi wanajua Danieli alikuwa nabii? Oh, asante sana. Wengine hata wasomagi Biblia kwa hiyo hawawezi jua. Danieli sura ya 9. Danieli sura ya 9. Mstari ule wa 20 mpaka wa 22. Basi hapo nilipokuwa nikisema na kuomba na kuungama dhambi yangu na dhambi ya watu wangu Israeli, na kuomba dua yangu mbele za Bwana Mungu wangu Kwa ajili ya mlima mtakatifu wa Mungu wangu. Naam, nilipokuwa nikinena katika kuomba, mtu yule Gabriel niliyemuona katika njozi hapo kwanza akiruka upesi, alinigusa panapo wakati wa dhabihu ya jioni, akaniagiza, akaongea nami akasema, E Daniel, nimetokea sasa ili nikupe akili upate ufahamu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Unapoomba juu ya jambo ambalo una ufahamu nalo, Mungu hakupi hilo jambo kwanza, anakupa ufahamu wa hilo jambo kwanza. Daniel alikuwa anaombea jambo ambalo hana ufahamu nalo, na Mungu akajua kabisa kwamba huyu mtu yuko serious kwenye maombi, lakini hajapata channel ya maombi. Na maombi yasiyo na channel huwa hayajibiwi. Ngoja nikwambie, Mungu huwa hajibu maneno kwenye maombi, Mungu huwa anajibu ufahamu. Ukiomba bila ufahamu, unaweza ukaomba masaa na masaa na majibu usipokee. Na mtu anayeomba kwa ufahamu akaomba dakika 10 na majibu akapata. Bwana asifiwe. Sio muda uliotumia kwenye hesabu ndio unaokupa jawabu, ni ufahamu ulionao juu ya hesabu. Umesikia kitu nimesema? Daniel anaomba vizuri kabisa, lakini anaomba na ufahamu ambao sio ule Mungu aliyotaka auone akiwa nao kwenye jambo analoliombea. Ikabidi malaika atoke mbinguni ili amletee akili apate ufahamu wa namna ya kuombea yale majira aliyokuwa anayaombea, kwa sababu alikuwa anayaombea lakini hakuomba kwa ufahamu uliohitajika. Kwa hiyo akachelewa kupata majibu. Ukiomba nje ya ufahamu utachelewa kupata jibu la kitu unachotafuta. Ndio maana Biblia inasema tukiomba sawa sawa na nini? Na mapenzi yake. Na tumekumbuka kule tulikotoka. Kazi mojawapo ya ufahamu ni kukupa kujua mapenzi ya yule mwenye huo ufahamu. Kwa hiyo tukiomba kwa ufahamu, tunaomba sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Na kama tukiomba sawa sawa na mapenzi yake, tuna zile haja tunazomuomba. Kwa hiyo Mungu huwa ajibu mtu, Mungu huwa anajibu ufahamu wake. Kanisa likikosa ufahamu litakuwa na maombi mengi sana yaliyopaki. Mzungumzie jirani yako, mwambie maombi yako hayajapaki wewe. Kila yakifika yakipimwa kule mbinguni, Mungu anakosa cha kujibu, anayapaki. Unapeleka mwingine anayapima kwenye mizani ya mapenzi yake, anayapaki. Mungu akamsaidia Daniel, akamwambia Daniel, jamaa liko serious, nisipolipelekea ufahamu wa kuomba litaendelea kuomba muda mrefu. Akapelekea ufahamu. Alipoomba sawa sawa na ufahamu, majibu haya hapa kwenye sura ya 10. Mungu hapa. Ukiomba ndani ya ufahamu, majibu yanakuja haraka sana. Kuna mtu nimeongea naye. Kuna mtu nimeongea naye. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo kazi ya Roho Mtakatifu ni kukupa akili ili upate ufahamu. Tumalizie kwenye kitabu kile cha, nataka tusome mistari kadhaa alafu tukamalize. Kitabu cha Ayubu sura ya 32 mstari wa 8. Wana wa ufalme, Bwana asifiwe. Kama nimeongea na mtu mmoja aseme amina kubwa pale alipo. Kitabu cha Ayubu sura ya 32. Sema Bwana, nijaze na ufahamu wa rohoni ili kupata taarifa zote za rohoni. Huwezi pata taarifa za rohoni mpaka uwe na kiwango cha ufahamu wa rohoni. Taarifa za rohoni hupita kwenye ufahamu wa rohoni. Kwa hiyo Mungu akikosa ufahamu wa rohoni ndani yako, Mungu ananyamaza. Msalimie jirani yako, mwambie Mungu amenyamaza kwako. Mwambie amekosa ufahamu wa rohoni. Amekosa nini? Okay, kitabu cha Ayubu sura ya 32. Lakini imo roho ndani ya mwanadamu, na pumzi ya Mwenyezi wapa akili. Lakini iko roho. Roho gani? Sema roho ya fahamu. Na pumzi ya Mwenyezi kupitia ile roho iliyoko ndani yake huwapa mwanadamu nini? Akili. Pumzi maana yake Roho Mtakatifu. Kuna mtu naongea naye. Ukisikia tu pumzi ya Mungu au pumzi ya Mwenyezi, maana yake Roho Mtakatifu. Haleluya. Haleluya. Roho Mungu anapokuja kwako, kitu anacholeta ni kile alichompa Danieli, ni kile malaika alichompa Danieli. Akija kwako anakupa akili ili upate ufahamu. Ndio maana baraka huwa zinaanza na akili. Baraka zinaanza na akili. Baraka humkalia mwenye yake wapi? Kichwani. Kwa nini? Zinahitaji ufahamu. Kwa hiyo moja ya chemichemi za kimungu ndani yetu ni baraka. Hivi kuna mtu naongea naye? Kuna mtu ninaongea naye? Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Sasa chemichemi ni nini kwenye fahamu? Halo. Ufahamu wa Mungu ambao ndio tunaoita ufahamu wa rohoni, ndani yake umebeba kitu cha kimungu kinachoitwa nguvu za fahamu. Ayubu ile sura ya 36. Haleluya. Kama Mungu akiniruhusu kesho nitakufundisha aina kuu mbili za akili. Kuna watu wanatumia akili moja tu, kwa hiyo wanakwama kirahisi sana. Ukitumia akili ya kichwani peke yake, saa imefeli, huwezi kwenda. Kuna akili nyingine nitakusemesha, na iko kwenye Biblia. Nikufundisha kitu ambacho Biblia haijasema, naomba kikatae saa hiyo hiyo. Na ndio maana siwezi sema kitu kisichokuwa na evidence kwenye Biblia. Nikisema kitu lazima nikupe mstari, kwa sababu ufunuo usiopimwa kwa neno, huo ufunuo ni wa mwanadamu. Bwana asifiwe. Kuna mtu ninaongea naye. Kwani nimekusemesha kitu bila kufungulia Biblia? Maana Biblia inasema pimeni hizo roho. Roho inapimwaje kama hakuna kipimo? Haleluya. Haleluya, wana wa ufalme. Biblia inasema kwenye hicho kitabu cha Ayubu 36 mstari ule wa 5. Anasema tazama Mungu ni hodari, wala hamdharau mtu yoyote. Mwambie mwenzako Mungu hakudharau hata kama wanadamu wanakudharau. Wanadamu wote wanaweza wakakudharau. Mungu hadharau mtu yeyote. Kwa hiyo ukiona wanadamu wamekudharau, elewa yuko anayekuheshimu hata kama umuoni. Yuko anayekuheshimu. Na heshima yake inatosha. Hata kama wanadamu wote wasipokupa heshima, ukaheshimiwa mbinguni, hiyo heshima ni kubwa sana. Anasema, turudie huo mstari wa 5. Media leo kumbe hauko sharp. Ngoja tusome kwenye Biblia zetu. Tazama Mungu ni hodari, wala hamdharau mtu yoyote. Ana uweza Katika nguvu za nini? Za fahamu. Sema anauweza katika nguvu za fahamu. Sema kwa sauti, anauweza katika nguvu za fahamu. Wakolosai 3:10. Mkivaa utu mpya. Mkivaa utu mpya. Utu mpya ni ule tunaopewa baada ya kuokoka. Ukiokoka unakuwa na utu mpya. Asiyeokoka na utu wa zamani. Mkivaa utu mpya unaofanywa upya upate ufahamu. Ndicho kitu nataka uone. Upate nini? Ufahamu. Ufahamu gani? Sawasawa na mfano wake aliyeumba. Mungu anapotupa utu mpya, kule ndani yake ndiko ameweka ule ufahamu wa rohoni. Na ule ufahamu ni sawasawa na wa kwake kabisa. Ni sawasawa nini? Na wa kwake. Ufahamu wa Mungu unaoparetije? Kwa nguvu za fahamu. Anauweza katika nguvu za fahamu. Kwa hiyo ili ufahamu wa Mungu ufanye kazi, unafanya kazi kupitia nguvu zilizoko kwenye fahamu. Na lazima ukija kwako uje na nguvu hizo hizo. Adui akitaka kukwamisha ufahamu wako, hadili na ufahamu, atadili na nguvu. Msalimie jirani yako, mwambie darasa linakukolea au linakuchanganya. Wangapi nimewachanganya? Oh, okay, asante sana. Nilikuwa naogopa kama tunachanganya darasa. Ukiona chakula kigumu kinakuja, kitafune tu, maana kinakupeleka mahali pazuri. Kitabu cha Hosea, ili tumalizie hapo. Kitabu cha Hosea. Hosea 7 na Zaburi ya 60. Tutasoma hiyo Hosea na Zaburi. Zaburi ya 60, alafu tutaenda kwenye kitabu cha Hosea. Msalimie jirani yako, mwambie ukiona umekwama, mwambie kichwa kimekauka. Akitoi sauti tena. Akitoi sauti. Kwa hiyo huna ubunifu. Ubunifu ni sauti. Kwani unafikiri hawa watu wanaosema wamebuni? Sio wamebuni. Kuna sauti inaongea kwenye akili. Na kama ni kitu Mungu anataka kikamilike, ile sauti itaendelea kuongea mpaka kile kitu kimekamilika. Kama Mungu alitaka mtu abuni gari au abuni ndege, ile sauti itaendelea kuongea mpaka ukamilifu wa ndege. Ikisharuka ile sauti inanyamaza. Inamwambia kila kitu kinachotakiwa kuwekwa kwenye ndege. Alafu nasema unajua wazungu wana akili sana. Sio kwamba wana akili sana, wamepewa tu ufahamu wa kubuni. Mwenye ufahamu hakwamagi, maana ufahamu unampa sauti namna ya kuenenda kutoka hapo, na unafungua njia zingine ambazo zilikuwa hazionekani. Ukiona umestaki, kilichostaki ni ufahamu, sio maisha. Maisha yanafuata baadaye. Msalimie jirani yako, mwambie unamuelewa mtumishi pale mbele. Haleluya. Haleluya. Okay, ngoja tusome kitabu cha Zaburi ya 60 mstari ule wa 7. Gileadi ni yangu na Manase ni yangu na Efraim ni nguvu ya kichwa changu na Yuda ni fimbo yangu ya kifalme. Ngoja nikwambie, katika wana wa Israeli kila mmoja alipewa kitu chake tofauti na mwenzake. Bwana asifiwe. Na kila taifa, ngoja nikwambie ukweli, kila taifa lina aina fulani ya ufahamu. Lina aina fulani ya nini? Ngoja nikwambie, heri Mungu anyime taifa rasilimali, lakini awape watu wake ufahamu. Msikie kitu nimesema.
Kwa sababu mtu mwenye rasilimali nyingi na hana ufahamu atakufa maskini na rasilimali ziko hapo. Hana namna ya kuzigeuza ziwe kile kitu kinatakiwa kiwa. Wale walishaenda Israeli wanajua Israeli ni jangwa, lakini Mungu anaita nchi ya maziwa na asali. Mahali pengine wakitaka kulima wanahamishia udongo, lakini Israeli inalisha ulimwengu kwa matunda. Kichwa. Msalimie mwenzako, mwambie Kanaani yako ni kichwa chako. Ukisema naelekea Kanaani, umeibeba. Haleluya. Haleluya. Sema Gilead ni yangu, Manase ni yangu, na Efraimu ni nguvu za kichwa changu, na Yuda ni fimbo yangu ya kifalme. Kwa hiyo Mungu alitaka Yuda apitishe ufalme, lakini swala la mambo ya ubunifu na mambo mengine aliyapeleka kwa Efraim. Kumbuka Efraim wakati amezaliwa, wakati alipoletwa kwa babu yake ili babu awabariki. Wasomaji wa Biblia wanaelewa. Babu alipotakiwa kubariki wale watoto wawili, Efraim na Manase, aliwabariki wale watoto. Manase ndiye wa kwanza, Efraim ndiye anayefuata. Saa ya baraka baba aliwaleta, wa kwanza akamweka mkono wa kuume, mdogo akamweka mkono wa kushoto. Alipoleta kwa babu, babu akafanya hivi. Unakumbuka eh? Alafu Yusufu anamwambia baba umekosea. Akasema hapana, najua kitu nafanya. Ni kweli huyu ana baraka, lakini huyu mdogo atakuwa hodari kuliko huyu. Kwa hiyo huyu ana baraka kubwa kuliko huyu. Angalia baraka ilienda kukaa wapi. Mungu anasema Ephraim ni nguvu za kichwa changu. Maana yake kuna nguvu maalum Mungu aliweka kwenye kichwa cha Ephraim. Bwana asifiwe. Ngoja nikuonyeshe vita yake ilikuwa wapi sasa. Ukiwa na ufahamu sana, vita yako itakuwa kwenye fahamu. Wakishakuweza kwenye ufahamu, maisha yako wameyalaza flat. Wakati ufahamu una operate, maisha yako bado yapo. Unajua ungekuwa unampenda Yesu ungempigia makofi hichi kitu unachopata hapa. Bwana asifiwe. Sema nguvu za fahamu. Sema nguvu za fahamu. Okay, tumalizie kwenye Hosea sasa. Tumalizie kwenye Hosea. Mpaka muda wa kuomba umeisha leo. Lakini naamini kuna mahali umepata kitu. Hosea sura ya 7. Tunazungumza juu ya ukombozi ili Roho Mungu aweze kukuongoza na kukupeleka katika maisha yale Mungu aliyokuandalia. Haleluya. Angalia vita vya mtu ili asiende. Na angalia akiguswa tayari nini kinatokea kwenye maisha yake. Hosea sura ya 7 mstari wa 8 na wa 9, alafu tutaruka tutasoma ule wa 11. Tutamalizia hapo. Anasema Ephraim ajichanganya na mataifa. Ephraim ni mkate usio geuzwa. Wageni wamekula nguvu zake. Kumbuka Mungu amesema Ephraim ni nguvu za nani? Za kichwa chake. Angalia nini kilitokea. Ngoja nikwambie, aina ya mtu aliye karibu na wewe, kama ukichomekewa mtu ambaye sio sahihi, baada ya muda utakwama. Kuzimu ilipotaka kumkwamisha Ephraim, ilimsogezea aina ya watu. Na wale watu, angalia kitu walichodili nacho, walidili na zile nguvu alizopewa na Mungu kwenye fahamu zake.
Wakamwacha hapo, hawezi fanya chochote tena, amekuwa kama zezeta fulani. Ngoja tusome ili nikupe homework leo ukakeshe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sema wageni wamekula nguvu zake. Anasema wageni wamekula nguvu zake, naye hana habari. Hana, anaendelea tu kucheka nao. Wow. Kumbe wao pale wako kwa agenda, wanashughulika kimya kimya na yeye hajui mpaka wamemmaliza. Wakishakumaliza wanaachana na wewe. Hivi naongea na mtu mmoja. Ngoja nikwambie, kati ya kitu cha kuomba, omba juu ya aina ya watu ambao watakaa kwenye maisha yako. Anasema yeye hana habari. Mwambie mwenzako, wakati ukishughulikia huwa unaga habari. Ni kama tu utakuta ghafla, sasa mbona siendi tena? Walisha kumaliza. Walianza kushughulikia lini? Siku nyingi ulikuwa hujui. Na adui hawezi kukushughulikia mpaka amekusogezea mtu. Kupitia mtu unaanza kushughulikiwa. Ili shetani ashughulike na wewe, lazima akusogezee wakala wake. Ephraim alisogezewa mawakala bila yeye kujua amesogezewa mawakala. Na mawakala wakalenga kile ambacho Mungu amemwekezea kwa ajili ya maisha yake. Hawakudili na Ephraim, walidili na kile kitu ambacho ndio baraka yake. Wakadili na kichwa chake, wakala zile nguvu zilizoko kichwani ili kukausha chemichemi, wabaki na vichwa vikavu. Na watu wengi sana wana vichwa vilivyokauka. Ukiwapa hawawezi fanya chochote. Hawana ubunifu wowote. Msalimie mwenzako mwambie, mbona wewe ni maskini wakati pesa ziko kila mahali? Mbona unanikasirikia? Kwani hujawahi kuona pesa? Kwani pesa ziko mbinguni au ziko duniani? Msalimie mwenzako mwambie, kwa nini hauna? Kinachokuzalishia fedha ni chemichemi zilizoko kichwani, sio mikono. Chemichemi zikikauka pesa zinakauka. Ukiona umekaukiwa kifedha, chemichemi zilitangulia kukauka. Ngoja tumalizie Ephraim. Ngoja tumalizie Ephraim alafu tukamalize. Anasema wageni wamekula nguvu zake naye hana habari. Na nywele za mvi zake zimeonekana huko na huko juu yake, naye hana habari. Angalia mstari wa 11 sasa. Baada ya nguvu zake zote kuliwa, anasema naye Ephraim amekuwa kama njiwa mpumbavu. Kumbuka ndo yule alikuwa anaisa, anasema hasi, hii ni kichwa ingine, hii ni kichwa. Angalia maisha yake sasa. Si unajua kuna wale watu wanasema hasi fulani ni kichwa. Angalia yule aliyekuwa anaitwa kichwa katikati ya Israeli. Angalia anasema naye Ephraim amekuwa kama njiwa mpumbavu asiye na nini na fahamu. Kwa nini? Zimeliwa. Nini kimeliwa kule ndani? Nguvu. Chemichemi zimekauka, kichwa ni kikavu. Na baada ya hapo tu akawa nini? Mpumbavu, haoni tena. Haoni tena. Yupo yupo tu. Unajua kuna watu wapo wapo tu. Msalimie jirani yako mwambie ukiona watu wapo wapo tu, mwambie vichwa vyao vimeliwa. Hebu nipungie mkono kama bado naongea na mtu mmoja. Msalimie jirani yako mwambie kichwa chako hakijaliwa wewe.
Hakijaliwa kweli? Na Efraim amekuwa kama njiwa mpumbavu asiye na nini? Na fahamu. Kwa nini nguvu zake za fahamu zimefanya nini? Wageni wamekula. Sasa angalia kitu cha pili ambacho kilitokea kibaya zaidi. Humuita Misri huelekea Ashuru. Maana yake ameshapoteza mwelekeo. Kule Mungu alikotaka aende hawezi kwenda tena. Alitakiwa aende huku, sasa ameenda huku. Kinachokupeleka ni ufahamu. Ufahamu ukishapata shida, maisha yanapoteza mwelekeo. Leo tukiomba hatutaweza kufikia mwisho mzuri. Niseme tu hili ndilo neno la Bwana kwa leo. Nisaidie kumsalimia jirani yako, mwambie hiyo leo ni homework umepewa. Mwambie kakae maombi ya kutosha kurejesha ufahamu. Yaani nenda anza kudai yoyote aliyechukua ufahamu wako kwa namna yoyote. Kumbuka walipotaka kuchukua ufahamu wa Ephraim, walichukua nywele zake. Kuna watu wanalala wanaamka wamenyolewa. Sio nywele wamechukua, ni ufahamu wameushughulikia. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu ya muda, wacha tukamtolee Bwana sadaka zetu. Nikuruhusu. Shida ni kama unachelewa kuingia darasani. Na kuna wengine wala hawana kazi za kuajiriwa, wana kazi zao wenyewe, lakini wanachelewa kuja. You are not serious. Ulishawahi kuona mwanafunzi anachelewa shule? Mwambie mbona unachelewa shule ya kiroho wewe? Mwambie hauko serious na shule. Bwana Yesu, ninakushukuru, ninakutukuza, ninakuabudu, ninakuinua na kukuadhimisha. Naomba Bwana fahamu zetu zikarejee tena, ili tukawe vile ulivyotaka tuwe. Kuna mambo mengi sana unataka kututendea, na adui alipochungulia kule tunakokwenda akaamua kudili na fahamu zetu. Ninaomba fahamu zetu zikapate kibali, zikafunguliwe kutoka pale zilipowekwa. Yoyote aliyoko mahali hapa ambaye ufahamu wake umewekewa zuio na kuzimu imedili na ufahamu wake na ameshanyang'anywa yale maisha uliyomwandalia duniani, ninaomba ndani ya wiki hii ukamrehemu, ufahamu wake ukahamishwe kutoka pale ulipokuwa umewekwa, ukarejee kwake kwa viwango vipya, na akaanze yale maisha uliyomwekea, na mwelekeo mpya ukaanze, na akaone kuinuka tena, hata kama alikuwa amestuck, aone kuendelea tena katika jina la Yesu. Baba, pokea sadaka zetu. Tunakushukuru kwa wema na fadhili zako. Katika Kristo Yesu Bwana wetu tuseme amen. Amen. Mungu wa amani akubariki. Karibu tuwe sadaka yako, na Mungu wa mbinguni awe pamoja na wewe. Kesho tuwai tafadhali.